Today is our last day for the first speaker.
Leo ni siku ya mwisho ya mhubiri wetu wa kwanza.
This man from Uganda
Huyu baba kutoka Uganda
has been here for 3 days,
amekuwa hapa kwa siku tatu.
and he will be here till the end of this crusade.
Atakuwepo hapa mpaka mwisho wa mkutano.
But for his preachings,
Lakini kwa ajili ya mahubiri
he will wind up today.
leo atamaliza.
But on Saturday,
Lakini siku ya Jumamosi
by 10 a.m.,
saa 4 asubuhi
he will be there at Pugu Mikongeni TAG
atakuwepo kanisa la Pugu Mikongeni TAG.
together with his fellow servant from Uganda also.
Atakuwepo pale na mwenzake kutoka Uganda pia.
They are being there, they will be teaching for pastors.
Watakuwa na kipindi cha kufundisha wachungaji.
So if you are a pastor and you are here with us,
Hivyo basi kama kuna mchungaji katikati yetu,
please, you are warmly welcome.
unakaribishwa sana kwenye mafundisho hayo.
We will need about 50 pastors, so make sure you secure
Tutahitaji wachungaji kama 50 hivi.
your chance there.
Hakikisha unaihakikisha nafasi yako.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And then
Na baada ya hapo
this man, he will be here, continue praying with us of anything. He will be standing together with the second preacher.
mtumishi wa Mungu ataendelea kuwepo hapa akiendelea kutuombea pamoja tunapoendelea na mkutano na mhubiri mwingine.
As you've heard that tomorrow we will be having another preacher, and we will be having Rose Muhando in our midst.
Kesho tutakuwa na mhubiri mwingine, lakini tutakuwa na Rose Muhando katikati yetu.
So get ready.
Kwa hiyo jiandae.
If you are a man of dancing or a woman of dancing tomorrow,
Kama wewe ni mwanamama au mwanababa wa kucheza,
then tomorrow.
kesho siku yako ya kucheza.
Praise the Lord. Hallelujah. Yes, it is my pleasure to bring the man of God in our midst again,
Ni furaha yangu sasa kumleta mtumishi wa Mungu mbele yenu tena
so that he may give us what God has told him to bring.
ili aweze kutuletea maneno ya Mungu.
Man of God, you're welcome.
Mtumishi wa Mungu, karibu sana.
Hallelujah!
Haleluya!
Hallelujah!
Haleluya!
Can we stand on our feet?
Tunaweza tukasimama kidogo.
We give glory to Jesus.
Tunampa Bwana Yesu utukufu.
Before we start anything here,
Kabla tujafanya kitu chochote,
I want us to return all the glory and the honor to Jesus.
ninatamani tumrudishie Mungu, tumrudishie Yesu utukufu.
Because this meeting is not about us.
Kwa sababu mkutano huu sio kwa ajili yetu.
This meeting is about Jesus.
Mkutano huu ni kwa ajili ya Yesu.
Can also people over here stand not because of me, but because of Jesus?
Na watu hapo, watu naomba msimame, tuko hapa kwa ajili ya Yesu.
Can we all stand and give glory to Jesus, people on this side?
Naomba wote tusimame, tumpe Yesu utukufu.
Hallelujah, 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 hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya.
I want all people to stand. Can they hear you?
Nataka watu wote wasimame.
Oh, Jesus, we worship you.
Bwana Yesu, tunakutukuza.
We bless your holy name, Heavenly Father.
Tunalibariki jina lako.
For you are great and mighty.
Pokea utukufu na heshima. Wewe ni Bwana.
Oh,
Haleluya, haleluya, haleluya.
I want you to raise up your hands
Nataka uinue mkono wako juu,
before the Lord this evening.
kwa sababu Bwana Yesu jioni ya leo
And we are going to ask Jesus.
tunaenda kumwomba Yesu.
We are going to ask the Spirit of the living God
Tunaenda kuomba Roho wa Bwana anaishi, Roho wa utukufu,
to come down with his healing power, with his mighty presence.
nguvu ya kuponya magonjwa, uwezo mkuu wa Mungu katika
So as your hands are lifted up, I want us to ask,
mikono yako ikiwa imeinuliwa juu.
Heavenly Father, you're seated in glory, and there is no one like you.
Baba wa mbinguni, umekaa katika utukufu, hakuna aliye kama wewe, sio katika dunia,
Not in this world, not in any other world, not under the clouds.
sio katika dunia nyingine, wala sio chini.
Father in heaven, we invite your presence in this
Baba wa mbinguni, tunakaribisha uwepo wako mahali hapa kuponya, kuokoa, kurejesha kwa jina la Yesu.
to heal, to deliver, to restore in the name of Jesus. Now you can hear the interpreter.
Kumsikiliza mlimani wako.
I want you to follow him very well.
Naomba mumfuate yeye vizuri sana.
His microphone should be better than mine.
Naomba microphone yake iwe nzuri kuliko ya kwangu.
I want us to shout to Jesus wherever you are standing from.
Nataka tumpigie Bwana Yesu kelele mahali popote ulipo.
That is not,
Haleluya.
come on, that is not for Jesus.
Hiyo sio kwa ajili ya Yesu.
That is for a man like me.
Hiyo ni kwa ajili ya wanadamu kama mimi.
I'm going to count at the count of three. At the count of three, we are going to shout to the King of all glory,
Nitakapofika tatu, tunaenda kumpigia kelele mfalme wa utukufu, muumbaji wa ulimwengu wote.
the creator of the universe. So as we make this shout, shout like you need healing and deliverance in the mighty name of Jesus.
Tutakapopiga hizi kelele, hebu piga kelele kama unahitaji uponyaji.
How many of you are saying, I'm ready?
Nani yuko tayari?
I'm ready.
Nani yuko tayari?
I'm ready.
Nani yuko tayari?
I'm ready.
Nani yuko tayari?
You can run around here.
Unaweza ukampa utukufu Bwana.
You can run around as we shout to Jesus.
Unaweza ukakimbia huku na huku.
1, 2, 3.
Moja, mbili,
Hallelujah.
Haleluya.
Amen. Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
You can sit.
Unaweza ukatafuta nafasi uketi.
We want to thank Jesus for he has visited us in a mighty and wonderful way.
Tunataka kumshukuru Bwana Yesu, ametuwezesha siku ya leo,
Even today, the Lord is going to do it again.
ametupaka mafuta hata leo. Bwana Yesu anaenda kufanya tena, kila mmoja ataenda kufunguliwa, watu watapokea uponyaji, na adui yuko katika matatizo makubwa.
More people shall be delivered. More people shall be healed. And the enemy is in trouble. Tell your neighbor the enemy is in trouble.
Mwambie jirani yako, adui yuko kwenye matatizo, shetani yuko kwenye matatizo katika eneo hili, yuko kwenye matatizo makubwa.
He has no place in this area. He's in deep trouble. I want to share another powerful message from the Word of God.
Nataka nikushirikishe neno la nguvu kutoka kwa Bwana katika kitabu cha Yohana sura ya 18.
In the book of John, chapter 11. This is a story
Hii ni hadithi
that displays the power of God.
jinsi ambavyo Mungu anaweza kuonyesha nguvu zake.
It displays the power of the Lord that we serve.
Inaonyesha nguvu za Mungu tunayemtumikia.
And when we come here, we don't come in our names.
Na tunapokuja mahali hapa, hatuji hapa kwa majina yetu, tunakuja kwa jina lake.
We come in His name. So I want you to join together with me
Nataka uungane na mimi katika somo hili
as we read a few verses.
tunaposoma maandiko machache.
Luke chapter 11.
Oh, kumbe ni kitabu cha Luka.
The Bible says, now a man named Lazarus
Biblia inasema mtu mmoja jina lake anaitwa Lazaro alikuwa ni mgonjwa.
was healed. And this man Lazarus was a friend of Jesus from Bethany.
Huyu Lazaro alikuwa rafiki ya Yesu kutoka Bethsaida.
And this same man Lazarus was a brother of Martha
Huyu mtu Lazaro alikuwa ni kaka wa Martha na Mariamu.
and Mary. And we remember very well that this sister brought a very expensive perfume at the feet of Jesus
Tunakumbuka sana kwamba huyu dada alileta mafuta ya gharama sana siku ile, ni kwa jinsi ya kumheshimu Yesu.
in the way of honoring Jesus. Now, these three people we are about to read about
Kwa hiyo haya maandiko tunaenda kusoma, walikuwa ni marafiki wakubwa wa Bwana Yesu, na Biblia inasema kwamba huyu mtu Lazaro alipata ugonjwa
were great friends of Jesus. But the Bible says that this man Lazarus, he got sick And Jesus was told about his illness.
Na Yesu akaambiwa kwamba Lazaro anaumwa.
The Bible says Jesus was nearby.
Biblia inasema Yesu alikuwa kijiji cha jirani.
He was a walk away from where Lazarus was.
Ilitakiwa atembee kutoka pale alipo Lazaro.
He was just a few miles from Bethany.
Kulikuwa na maili chache katika ule mji.
But when they told him, your friend Lazarus is sick,
Lakini walipoambiwa kwamba rafiki yako anaumwa,
he told his disciples
aliwaambia wanafunzi wake,
that illness will not end into death.
huo ugonjwa hautafika siku mbili.
But I want to tell you this.
Lakini nataka nikwambie hivi, Biblia inasema baada ya siku chache,
The Bible records that after a few days, when Lazarus was sick, he died.
baada ya Lazaro kuwa mgonjwa, alikufa.
Tell your neighbor, a friend of Jesus died.
Mwambie rafiki yako kwamba rafiki ya Yesu alikufa. Lazaro rafiki wa Yesu alikufa.
And I think Jesus knew somehow that his friend has died.
Inawezekana Yesu alikuwa na habari tayari kwamba rafiki yake amekufa.
And he told his disciples
Akawaambia wanafunzi wake,
that our friend Lazarus is asleep.
rafiki yetu Lazaro amelala,
We are going to wake him up.
tunaenda kumwamsha.
And his disciples said,
Wanafunzi wake wakasema,
if he's just sleeping, what is the need of you going there?
kama amelala kuna shida gani wewe uende?
If he's just sleeping, he will be fine.
Kama tu amelala atakuwa mzima, atakuwa sawa.
He will be okay. But the Bible says he revealed it to them.
Lakini Biblia inasema pardon,
He told them he is actually dead.
akawaambia amekufa. Umewahi kusikia habari za kifo cha mtu fulani?
More so someone that you know very well.
Mtu ambaye unamfahamu vizuri,
Someone that you probably love so much.
mtu ambaye ulikuwa unampenda sana.
The Bible says our Lord Jesus received sad news
Biblia inasema Bwana Yesu alisikia habari mbaya aba kuhusu kifo cha rafiki yake, rafiki yake wa karibu.
about the death of his friend, a very close friend. But I ask myself a question.
Akawauliza swali,
Why didn't Jesus come to heal Lazarus when he was sick?
kwa nini Yesu hakuja kumponya Lazaro alipokuwa anaumwa?
If I was the brother of Lazarus, I would be frustrated with Jesus.
Kama mimi ningekuwa rafiki wa ndugu wa Lazaro, ningevunjwa moyo.
How come you know your best friend is sick, you don't visit them, you are the healer, but you don't show up to heal them?
Kwa nini wewe ukiwa mponyaji unasikia ndugu yetu anaumwa, kwa nini usije kumponya?
Those are questions we ask ourselves every day.
Hayo maswali tunajiuliza,
Why am I going through this, Jesus?
kwa nini mimi napitia hali hii Bwana Yesu?
If I am your friend, if I am your friend, why do I suffer?
Mimi nikiwa kama rafiki yako, kama mimi nikiwa kama rafiki yako, kwa nini ninaumwa?
Why do I go through pain?
Kwa nini napata mateso?
Why do I have to suffer?
Kwa nini napata mateso?
Yet I'm your friend.
Mimi bado ni rafiki yako.
I don't believe believers should suffer.
Siamini kuumwa.
No way.
Hakuna namna.
Not with poverty, not with the sickness, not with anything.
Kuhusu umasikini, ugonjwa, matatizo mbalimbali.
The Bible says we should lend nations.
Biblia inasema tutawakopesha mataifa.
And that is who we are.
Hivyo ndivyo tulivyo.
Whatever the Bible says we are.
Biblia inavyosema ndivyo tulivyo.
Whatever the Bible says we will do, we will do.
Biblia inavyotuambia tufanye, tutafanya.
Whether you believe it or not.
Kama iwe unaamini au huamini.
Because this world has a creator.
Kwa sababu haya ni maneno ya Muumbaji na jina lake anaitwa Yesu.
And his name is Jesus. And he's the Lord of Lords.
Yeye ni Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme.
And he's the King of Kings. He is a healer.
Yeye ni mponyaji.
He is a redeemer.
Yeye ni mwokozi.
He is a miracle working God.
Yeye ni mtenda miujiza.
Come on, clap to Jesus if you believe what I just said.
Mpigie Yesu makofi kama unaamini.
The Bible says the friend of Jesus died.
Biblia inasema rafiki wa Yesu akafariki.
And I believe people started laughing.
Naamini watu walianza kucheka.
When some people came for the burial, they just came to laugh.
Watu walipokuja kwenye mazishi walikuja kucheka.
You have been claiming to be a friend of Jesus.
Ulikuwa unasema wewe ni rafiki wa Yesu na sasa umekufa.
Now you have died. Do you know that people have looked at you and they have laughed?
Majirani waliofika kwenye msiba wamekucheka sana.
And sometimes people ask, where is this God you believe so much?
Wakati mwingine wanakuambia Mungu wako unayemwamini yuko wapi?
I came to tell you, they will not ask that question any longer.
Nimekuja kukuambia hautaulizwa swali hilo tena.
I believe when Lazarus died,
Naamini Lazaro
People came and asked,
Watu wakaja na kuuliza,
where is that power that you speak of Jesus?
nguvu ile iko wapi? Ulipokuwa unazungumza habari za Yesu,
There are families here that people have made fun of,
familia ikafahamu kwamba watu wanawacheka
and they will laugh no more.
na hawatakucheka tena.
I tell you,
Na kuambia hawatakucheka tena.
you will give a testimony where I'm not.
Utatoa ushuhuda wakati mimi sipo.
But I want to tell you, the Lord wants to put an end on that sorrow.
Lakini naomba nikwambie, Yesu anataka kukomesha huzuni yako.
The Lord wants to put an end on that illness.
Yesu anataka kukomesha ugonjwa wako.
The Lord wants to deliver you from that situation.
Anaenda kukutoa katika hali uliyokuwa nayo.
And when the Lord does something, it is for the entire world to see.
Yesu anapofanya kitu, anafanya kwa ajili ya ulimwengu wote kuona.
He will not do it at the back of your room.
Hawezi kufanya chumbani, anafanya mbele ya watu, watu wote waone.
He will do it for all people to see. That is why if we speak about healing,
Ndio maana tunapozungumzia uponyaji,
we believe God for